People, good morning, good morning everyone. Welcome to my channel. Karibuni sana. If you're new here, make sure you subscribe to my channel. Make sure you like the video, leave a comment, niambieni tu hapo chini. What do you think? Eh? Kuna huyu ofisa ambaye anajiita Dennis. Kuna huyu Dennis, officer, IPOA officer, ambaye wamekuwa na Senior Dave kwa mission zao. I hope you know that guy. Ambaye nimeona, sijui kama ni live ama it was a live, yeah. Nimeona hapo kumbe Champe amelipana sana wa Mavingumu sasa, na nilikuwa nime note, Ni venye tu si kufanya video, Huyu Dennis, Huyu Dennis nilikuwa nimeona kama kuna vile anaenda anachanganywa changanywa, anachanganywa. And nimekaa ku notice there is something going on. Mavingumu ameamua kumtumia msichana mrembo, a beautiful girl, eh? Amekuwa akifuatana na yeye up and down, up and down, na nimenote ya kwamba kuna kitu Mavingumu amefanya Dennis. Cause unajua kuna vile, of course you cannot be, hauwezi tumiwa mtu mwenye hatazamiki. And the reason as to why I'm saying this, sasa kalia kiti vizuri nikueleze. Na kama unajua huja subscribe hapa, make sure you subscribe. Harakisha kusubscribe and get to like the video. Niambieni tu hapo chini, what do you think? Eh? What do you think about this? So, ofisa wenu Ipoa Dennis ametumiwa msichana mrembo na Mavingumu. Kumbuka Bravo amekuwa akilipana na alijitangaza, alilipana 300K ndo DCI Fred aweze kurogwa. Yeah, alilipa Mavingumu 200, 300K rather, ndo aweze kumloga. And leave alone DCI Frederick. Sasa wamekuwa wakiandama DCI Fred, Ipoa Dennis, wamekuwa wakimwandama in and out, wamekuwa wakimwandama na kitu yenye imetuma hata nione wanamwandama, mbona wanamtumia msichana na mbona huyu msichana anamfuatafuata? Kuna maswali ambayo tunafaa kujiuliza hapa. Since mimi hata I thought ni kama huyu msichana aliwahi muona kwa Senior Dave, ndo maana akajua enyewe huyu ndo nafaa kufuata, huyu ndo nafaa kufanya 1 2 3. So wanatumia wasichana kuroga watu, wanatumia wasichana kuroga watu, na hiyo ndo kitu yenye imenishangaza. Hiyo ndo kitu yenye imenishangaza chenye wanafanya. Bravo alilipana, ameshalipana Ipoa Dennis aweze kurogwa akili, ndo huyu msichana hata akimfuata anafanya kenye anataka. Yeah. Na nilikuwa nimenote, Na nilikuwa nimenote since ile ya huyu Katana na OCS haiku function, Bravo ametumia njia ingine ya kumtumia. Si unajua tu wanaume wanapenda wasichana, wanaume wanapenda wasichana, that's why wanatumiagwa wasichana. Si unaona hata OCS alichanganywa na msichana? Question mark. Yes. If you're new here, make sure you subscribe to my channel. Subscribe haraka haraka. Tufikeni 10K haraka haraka. We are on road to 6K sahi. Tufikeni 10K sasa. Yes, and I love you and appreciate your support. I don't take it for granted. Nawapenda sana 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 sana. Na ebu mwendeni tu hapo muadvise. Endeni kwa comment section. Mumuadvise ajichunge sana na wasichana. Ajichunge sana, Mavingumu hataki ujinga. Anafaa kujichunga sana cause Mavingumu can do anything as long as anapewa hapa pesa, Anaweza fanya anything. Eh? Bravo sahii amejitolea kwa hamu, kwa hali na mali, analipa, analipa, analipa. Yes. Anyway, guys, make sure you subscribe to my channel. I love you. That was just some update about Ipoa Dennis na mumu advice tu hapo kwa comment section, ajichunge sana na wasichana, ajichunge sana cause huyu msichana naona kama ametumwa na Mavi Ngumu. Eh, anaweza tumwa, enda umfuate, mfanyie hivi na hivi. Unaona venye Senior Dave alifanyiwa, walifuata huyu mwanamke step step step. Sasa ona hali ya DCI Fred. Sasa muone walilipwa, huyu mganga alilipwa, sasa Mavi Ngumu amelipwa zingine. Yeah, you don't know how they are talking with Bravo, but inawezekana amelipwa. Anyway guys, subscribe, subscribe, subscribe. We are on road to 10K. Make sure you like the video, leave a comment. Niambieni tu hapo chini na mu comment hapo chini, mu advise huyu Ipoa Dennis ajichunge, ajichunge sana, na hata anaweza ita hata Apostle Joshua ama Pastor Nancy waombe juu ni lazima sasa atakuwa anatumiwa wasichana, atakuwa anatumiwa tu, wanamfuata, wanamfuata, wanamfuata. Hii mara ingine upate wanajua hata kwenye anakaa. Anyway guys, subscribe. I love you, I love you. Till next time I have to say bye bye. Na kama uja watch video nimeweka tu saa hii, go there and watch. And get to subscribe. Sawa sawa, I love you. Bye bye.